Wazalendo Halisi Group, na naitwa Babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda. Amjambo Wazalendo Halisi Group, na naitwa Babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kama tulivyokuja kuwaambia mchana kwamba M23 iko na meeting pa Kamanyola, leo tena mida ya saa 12 kuelekea saa 1 usiku gari 8 ambazo zimejaa wanajeshi wa M23 zimeonekana pa Kamanyola. Ndio maana tumesimama tena kuja kuarifu kwamba tusibweteke, wanajeshi muwe tayari saa zote, wasije kutupiga kipande cha siasa kwamba wanaenda wanaenda na watu wanafurahi kama audio zinavyotambaa kwenye mitandao, lakini kumbe wanakuja kutuzubaisha na wanakuja kutupiga. Washafanya hivyo kipindi cha miaka ya 1998, 99 pamisisi pale kwamba tumuje tufanye alliance tucheze mpira, kumbe ulikuwa ni mpira wa masasi pamisisi, watu wakumbuke. Kwa hiyo wanajeshi mkwe vigila, msibweteke, msikae kwamba vita vishaisha, oh, serikali imemaliza, tusije kuperdre Katogota, Uvira na kadhalika. Muwe macho sana, muwe macho sana. Hii message kama itaenda ina circulate magrupe zote ifikie wakuu viongozi wanaohusika na ulinzi wa nchi, itapendeza sana. Asante sana.
Naam, sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukuletea mengi yanayoendelea kuripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Leo hii ni tarehe 13 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Je, walijua lako ni rahisi ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hilo, usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia mahali popote ulipo, wakati wowote tunapotoa taarifa utazipata. Tukiendelea na taarifa zetu, huyu alikuwa anatuarifu kuhusu yale yanayojiri hapo Kamanyola ili wanajeshi wasilale, kwa kuwa adui yeye halali, bado anaendelea kujipanga. Hebu tumsikize tena.
Amjambo Wazalendo Halisi Group, na naitwa Babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kama tulivyokuja kuwaambia mchana kwamba M23 iko na meeting pa Kamanyola, leo tena mida ya saa 12 kuelekea saa 1 usiku gari 8 ambazo zimejaa wanajeshi wa M23 zimeonekana pa Kamanyola. Ndio maana tumesimama tena kuja kuarifu kwamba tusibweteke, wanajeshi muwe tayari saa zote, wasije kutupiga kipande cha siasa kwamba wanaenda wanaenda na watu wanafurahi kama audio zinavyotambaa kwenye mitandao, lakini kumbe wanakuja kutuzubaisha na wanakuja kutupiga. Washafanya hivyo kipindi cha miaka ya 1998, 99 pamisisi pale kwamba tumuje tufanye alliance tucheze mpira, kumbe ulikuwa ni mpira wa masasi pamisisi, watu wakumbuke. Kwa hiyo wanajeshi mkwe vigila, msibweteke, msikae kwamba vita vishaisha, oh, serikali imemaliza, tusije kuperdre Katogota, Uvira na kadhalika. Muwe macho sana, muwe macho sana. Hii message kama itaenda ina circulate magrupe zote ifikie wakuu viongozi wanaohusika na ulinzi wa nchi, itapendeza sana. Asante sana.
Hali hivyo ndivyo ilivyo, mwenye akili asikie kinachoendelea. Kinachoripotiwa, dalili zinaonyesha kwamba huku Uvira, maeneo ya Katogota, Kamanyola kunaandaliwa mapambano makubwa. Ikumbukwe ya kwamba kundi hili la M23 baada ya kuteka mji wa Bukavu kwa urahisi, imekuwa ngumu kwao kuingia mjini Uvira kulingana na jeshi la Burundi Wazalendo pamoja na jeshi la FARDC, ambapo wamefunga mpaka na kufunga ukuta mkubwa ili kundi hili lisiweze kupenya na kuingia maeneo ya Uvira. Kwa sasa kundi la M23 Twirwaneho wanajiandaa iwezekanavyo waweze kuingia mji wa Uvira na kukamata, lakini pia upande wa jeshi la taifa FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi sana sana wameweza kujenga ukuta, nao hawalali, wanajipanga, silaha nzito zimepangwa, ukuta umejengwa na wamejihami vikali wakingojea, ama nao pia upande mwingine wanapanga kuwavahamia. Hali hivyo ndivyo ilivyo hapo mjini Uvira, Katogota, Kamanyola na maeneo mengine yaliyo karibu na mji wa Uvira. Hakuna kulala, pande zote zinaendelea kujipanga. Habari zingine zinasema hata kuna watu ambao ni matajiri, wale ambao wanajiweza Uvira, wameanza kutoroka Uvira wakielekea Bujumbura. Hayo ndiyo yanatoka hapo Uvira, lakini kwa sasa Uvira tunaripotiwa ya kwamba bado usalama huko kulingana na habari kutoka Uvira. Habari zinasema ya kwamba amani hapo inazingatiwa na inalindwa na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi na FARDC. Tukirudi huku Nord Kivu, Rutshuru kumeweza kuripotiwa mapambano makali mnamo jana tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya kundi la wazalendo ambapo wamepambana vikali na jeshi la M23 linalopatikana hapa maeneo ya Rutshuru. Habari zinasema ya kwamba kilomita 5 ukitoka na mji wa Kiwanja, hapo ndipo wazalendo wamefika. Mnamo jana wazalendo wameweza kushambulia kampu ama eneo ama kampu la jeshi la M23 linalopatikana hapa kilomita 5 ukitoka Kiwanja Centre. Hii inamaanisha ya kwamba wazalendo wanasonga na wanaendelea kutatiza kundi hili la M23 hapa Rutshuru. Rutshuru ikumbukwe ya kwamba imeweza kukamatwa hata hii kiwanja kudhibitiwa mnamo siku kadhaa, siku mingi zilizopita na kundi hili la M23, lakini tangu waikamate hawajapata amani kwa kuwa wazalendo ni siku kwa siku wanaendelea kushambulia kundi hili la M23. Wazalendo wanapigana karibu na mji wa Kiwanja huku Rutshuru, kumaanisha ya kwamba wakiweza kuingia Kiwanja mjini hapa sasa, Rutshuru ni kama iko kwenye hatarini. Haya yote yanaripotiwa hapa mjini Kiwanja, karibu na mji kabisa, ambapo mapambano ya wazalendo na kundi hili la M23 wanaendelea kupigana hapo Kiwanja. Tukirudi huku tukirudi Goma, Goma kumeweza kuripotiwa utulivu kwa sasa, hakuna kesi yote ama visa vyovyote ambavyo vimeweza kuripotiwa jana hata leo. Bukavu pia usalama umeanza kurudi, ni baada ya watu wasiojulikana waliorusha grunedi na kuua na kuumiza raia wasiokuwa na hatia walipokuwa kwenye mkutano hapo Kadutu. Haya ndiyo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa, lakini nakwambia usiende mbali, kaa karibu nasi kwa kuwa sisi hatuendi, tuko hapa kwa ajili yako, asubuhi, saa 6 mchana, jioni, hata usiku. Lengo letu ni lipi? Lengo letu ni kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kukaa nasi tu, na kukaa nasi haina mambo mengi, ni kujiandikisha kwenye channel hii. Kujiandikisha njia ni moja, Njia rahisi, haina gharama, haina malipo, haina chochote, ni bure kabisa. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone, unalifinya. Baada ya kufinya hiyo button, unafinya button la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.